Ganya Martha Karua ati anaelewa maneno, ati yeye ananyorosha maneno. Wacha afike kwa debate. Kufika kwa debate, tukaona Kenya haielewi, tukaona katiba haielewi, tukaona bei ya mkate yeye mwenyewe, Martha Karua bei ya mkate, Kenya yenyewe, hata katiba yeye mwenyewe. Rigathi Gachagua alishinda. Sasa si mnajua chairman ya kuzimia ni Uhuru Kenyatta? Walikuwa wanatazama runinga wakiwa na mtu yake kitendawili, wakaona debate, wakawatch debate, wacha wakaanza kutetemeka. Pale Rigathi Gachagua aliongea state capture, Uhuru akasema zima hiyo kitu, na akapigia mkubwa ya Kenya Power akasema zima stima Kenya. Jamaa akasema haiwezekani. Sasa vile mliona Tinga, si mliona amesema haendi debate? Hata kama ni wewe, hebu angalia huyu mwanaume. Umemwangalia? Hata kama ni wewe Tinga, unaweza enda debate na huyu? Unajua wakienda debate pale kwa introduction, William Ruto aanze, "I am Dr. William Ruto." Mzee wa kitendawili anapotea kwa sababu hata makaratasi hana. Anaambiwa leta classmate moja ulisoma naye, hana. Anaambiwa leta sera, anaambiwa bottom up, anaambiwa maneno ya Kenya hajui, na ndio alikataa debate. Na mimi nataka akuja hiyo debate atuulize hii na atuambie hii sarakasi yote ya vitendawili hii anasemea kwa rally, akuje ambie watu debate hiyo maneno inasema nini, si ndio? Lakini yangeenda debate kwa sababu haelewi maneno ya Kenya. Nikienda kumalizia, mimi nataka nionye yule jamaa anaitwa Kinoti.